Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti za hivi punde zinazoenea ni kwamba wanachama wa CCM kutoka wilaya ya Tanga waapa kukihama chama hicho tawala na kupigia kura upinzani wazua balaa baada ya chaguo lao kukatwa ubunge. Bonyeza alama ya like kisha neno subscribe na alama kengele kabla nikupashe kwa kina zaidi taarifa hizi. Jijini Tanga, mvutano ndani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, umefikia pabaya siku ya jana na leo, huku wanachama wakifanya maandamano na kutangaza nia ya kurejesha kadi zao za wanachama. Sababu ya haraka ya kutoridhika ni uamuzi wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho kumpitisha Kasim Amari Mbaraka kuwa mgombea rasmi wa ubunge wa jimbo hilo la Tanga mjini. Uthibitisho huu ulikuja pamoja na ukweli kwamba katika kura za mchujo ndani ya chama, Ummy Mwalimu alipata kura nyingi mno kulingana na madai yao.
Chama
Chama katika ngazi ya mashinani wameeleza waziwazi kukerwa kwao na kile wanachokiona kuwa ni kutojali kwa sauti zao ndani ya chama. Wanasema kuwa walishiriki katika mchakato wa uteuzi kwa nia njema na umoja, wakipiga kura zao kwa mgombea waliyemchagua na kuona jina walilopenda likipingwa katika ngazi ya juu. Hata hivyo, maandamano hayo yaliongozwa na mwenyekiti wa CCM tawi la Chungurira Mwenye Zahoro Bakari, ambaye aliandamana na wanachama wenzake ambao hawakuridhishwa hadi ofisi za wilaya ya Tanga ya chama hicho. Ujumbe wao ulikuwa wazi, walidai uamuzi uliotolewa kutoka juu haukukubalika na ulidhoofisha kanuni za demokrasia ya ndani ya chama hicho tawala. Taarifa za mashahidi wa zoezi la uteuzi zinafichua kuwa kura za mchujo kuwa na maamuzi.
zilikuwa
Ummy Mwalimu aliibuka mshindi kwa kura 5750 kulingana nao, akifuatiwa na Omari Ahmed Ayub aliyepata kura 4146. Kinyume chake, Kasim Amari Mbaraka wanadai, ambaye sasa ndiye aliyetangazwa kwa mgombea rasmi, alishika nafasi ya nne kwa kupata kura 80 pekee. Kwa wanachama mashinani, matokeo haya yanawakilisha si tu ukinzani wa mapenzi yao, bali pia kufutwa moja kwa moja kwa mchakato wa kidemokrasia ambao chama chenyewe tawala kimekuwa kimeanzisha.
Walioeleza
Za kutoridhika, walisisitiza kuwa chaguo lao linabaki kuwa la Ummy Mwalimu waliompigia kura na kuomba moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa chama hicho, ambaye pia ni kiongozi wa chama hicho ambaye anatarajiwa kupigania urais kupitia chama hicho cha CCM, ameweza kuombwa kuingilia kati na wanachama hao ambao wameonyesha kutoridhishwa kutoka wilaya hiyo ya Tanga. Walisisitiza kuwa uamuzi huo usipotenguliwa na jina la Ummy kurejeshwa, hawatamuunga mkono mgombea aliyewekwa sasa hivi na chama hicho. Badala yake, walionyesha nia ya kupiga kura kuunga mkono upinzani katika chaguzi zijazo katika ngazi zote, udiwani, ubunge na hata urais. Hisia hii iliyoelezwa katika ngazi ya mtaa ina uzito wa onyo zito la kisiasa kwamba kukatishwa tamaa miongoni mwa wafuasi wa chama kunaweza kutafsiri matokeo ya uchaguzi. Matokeo ya Tanga yanaisha mvutano mkubwa zaidi unaoikabili CCM wakati ikijiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba.
yanadhihirisha
Kwa miongo au miaka kadhaa, chama kimejivunia nidhamu na mshikamano, kikiwasilisha msimamo wa pamoja katika mashindano ya ndani ya kitaifa na uchaguzi. Hata hivyo, mzozo wa sasa unaonyesha nyufa ambazo zinaweza kuonekana wakati michakato ya ndani ya kidemokrasia inachukuliwa kuwa inatumiwa au kupuuzwa, wakati sauti za maelfu ya wanachama wa ngazi ya chini zinapowekwa kando kumpendelea mgombeaji aliyefanya vibaya kulingana nao katika kura ya mchujo. Bila shaka maswali huibuka kuhusu uwazi, uwajibikaji na haki ya umoja. Hata hivyo, waangalizi wanaona kuwa tukio hili ni zaidi ya mzozo wa kienyeji au ndani ya chama, ni kipimo cha uwezo wa chama tawala kudhibiti upinzani ndani ya safu zake. Wakati ambapo vyama vya upinzani vinajipanga kupinga utawala wa muda mrefu wa CCM, migawanyiko ya ndani inaweza kudhoofisha mvuto wa chama tawala cha CCM na kuondoa imani ya wananchi katika majimbo kama Tanga ambapo uaminifu wa wapiga kura hauwezi kuchukuliwa kuwa jambo la kawaida. Migogoro kama hiyo inaweza kuunda upya ramani ya kisiasa. Matokeo hayo pia yanaibua maswali makubwa kuhusu uhusiano kati ya miundo ya chama na wananchi wa kawaida. Kwa wanachama wengi wa ngazi za chini, kushiriki katika chaguzi za ndani ni njia ya kutengeneza mustakabali wa chama chao na nchi yao kwa ujumla. Maamuzi hayo yanapoonekana kupinduliwa na miundo ya wasomi katika ngazi ya kitaifa, kufadhaika kuepukiki. Kuchanganyikiwa huko kunaweza kujidhihirisha katika vitendo vya kiishara kama vile kurejesha kadi za wanachama wa CCM au kwa vitendo muhimu zaidi kama vile kubadilisha uaminifu kwenye sanduku la kura na kupigia kura upinzani.
Mani.
Matokeo yote mawili yanawakilisha gharama kubwa ya kisiasa kwa chama tawala cha CCM ikiwa hayatashughulikiwa kwa haraka na usikivu. Katika hatua hii, usikivu Wa umma na tabaka la kisiasa umeelekezwa Tanga. Wananchi wanafuatilia kwa makini katika mitandao ya kijamii namna uongozi wa chama utakavyoshughulikia kero hizi zinazokuja. Swali ni je, CCM itaimarisha uamuzi wake na hivyo kuhatarisha hali ya kutopendezwa zaidi na safu na faili zake, au itatafuta maridhiano yanayokubali matakwa ya mashinani hukudumisha umoja wa chama? Majibu ya maswali haya sio tu yataamua matokeo ya haraka ya mgombea wa Tanga, bali pia yanaweza kutengeneza mwelekeo mpana wa CCM inapoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 Oktoba. Mwisho, kinachoendelea Tanga ni zaidi ya mzozo wa kiti kimoja cha ubunge. Ni taswira ya changamoto zinazovikabili vyama vya siasa vya Tanzania vinapojaribu kusawazisha mamlaka kuu na ushiriki wa ngazi ya chini. Inasisitiza usawa wa hali ya juu ambao lazima udumishwe kati ya miundo ya vyama vilivyo juu na wanachama wa kawaida ambao nguvu na kujitolea kwao kunadumisha maisha ya kisiasa. Jinsi CCM itakavyojibu katika siku zijazo itatoa ishara tosha ya nia yake ya kuheshimu taratibu za kidemokrasia ndani ya safu yake na kwa ugani kulinda uhalali wake mbele ya taifa. Wakati mzozo huu ukiendelea kupamba moto, athari zake zinavuka mipaka ya Tanga. Inazungumzia mapambano ya kina ndani ya chama tawala kuhusu jinsi ya kusawazisha uaminifu kwa madaraja yaliyowekwa na kuongezeka kwa mahitaji ya uwajibikaji na haki katika ngazi ya chini. Simulizi hili inayotokana na matukio haya ni ya kukatishwa tamaa na dhamira ya wanachama wa kawaida kudai wakala wao katika kuunda mustakabali wa chama hicho. Kwa miongo kadhaa, CCM imesalia kwa kuwasilisha taswira ya utulivu na mshikamano, lakini utulivu unaopatikana kwa gharama ya kunyamazisha sauti. Matokeo ya mkwamo huu yatatuma ujumbe mzito si tu kwa watu wa Tanga au kwa wanachama wa CCM pekee, bali kwa Watanzania wote kote nchini. Iwapo wanachama ambao wameshiriki kikamilifu katika miundo ya chama watakuja kuamini kwamba chaguo zao zinaweza kupuuzwa kwa urahisi, athari itakuwa mbaya, inaweza kuenea hadi katika maeneo bunge mengine na hivyo kuondoa imani katika usawa wa michakato ya ndani. Hili ni swala nyeti, hasa wakati nchi inapokaribia uchaguzi mkuu, ambapo imani ya umma kwa taasisi za kisiasa na vyama itachukua jukumu muhimu katika kuunda tabia ya wapiga kura. Kwa CCM changamoto ni mbili. Kwa upande mmoja, ni lazima ionyeshe nidhamu na umoja ikiwa inataka kutoa misimamo mikali katika chaguzi zijazo. Kwa upande mwingine, ni lazima ionekane kuwa inazingatia kanuni za haki na kuwasikiza wanachama wao na demokrasia ambao mara nyingi inasisitiza katika mazungumzo ya umma. Malalamishi haya ya Tanga yatakuwa hatua ya mabadiliko au usumbufu wa muda tu ambao utafifia. Endapo malalamiko yatakubaliwa na kushughulikiwa kwa uwazi na uongozi wa chama hicho, CCM inaweza kuibuka kidedea na kupata sifa. Itathibitisha uhusiano wake na wanachama wake na kuonyesha ustahimilivu na umoja. Lakini iwapo wasiwasi huo utatupiliwa mbali au kutekelezwa zaidi, matokeo yake yanaweza kuwa ya muda mrefu na wanachama wengi huenda wakakihama chama hicho kama walivyotishia huko Tanga, ambayo itadhoofisha sio tu msimamo wa chama huko Tanga, lakini pia taswira yake pana kama nguvu inayounganisha katika siasa za Tanzania.